Habari gani mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tumekutana kwa taarifa zote ambazo zinatrendi kwenye mitandao ya kijamii. Bwana tuko hapa na Juma Lokole pamoja na Nandy vile vile Billnass. Juma Lokole bana ameamua kumsifia Nandy baada ya mwanadada Nandy kuwa ameposti hiyo video, ile video ambayo ikimuonyesha akiwa anatoa vibunda vya pesa akimzawadia mpenzi wake. Licha kuwa amemzawadia range, lakini bado na pesa amezitoa. Watanzania wakasema kwamba hapana, hizo pesa sio kwamba eti Nandy amezitoa kama kumpa Billnass, kwa sababu ni familia. Hizo pesa zinawekwa pale, mwisho wa siku tena zinarudi ofisini. Kama ni za Billnass mwenyewe au ni za Nandy mwenyewe, zitarudi nyumbani, kwamba nilitoa pale milioni 5, basi naziomba hizo pesa kwa sababu ni familia kama familia. Lakini pia watu wanasema hiyo ni njia mojawapo ya kuweza kuwa motivate watu wengine pia waweze kutoa pesa. Nandy anapofungua mlango wa kutoa zawadi akitoa milioni 5, basi wale wengine lazima pia watatoa pesa. Ni kama vile Nandy ana act kama vile catalyst, ana speed the rate of chemical reaction, but yeye ana remain constant. Kwa hiyo na yeye ameamua kuwafanyia hivyo hivyo watu waliokuwa pale kwenye shughuli waweze kupata kuwa motivated, waweze kutoa zawadi, lakini yeye zile pesa najua zitarudi pale pale, zita remain constant. Sasa Juma Lokole bana ameweza kuvutiwa na kitendo cha huyu dada kuwa ametoa zawadi ya pesa kwa mpenzi wake, kwa mume wake Billnass. Akavutiwa kweli kweli na akasema kwamba dada ana pesa. Ndio maana mpaka leo hii huwa wanaamini kwamba Billnass kwa Nandy amefuata pesa na sio kwamba eti ana upendo wa kweli kihivo. Wanaamini watu wengi Billnass analelewa na Nandy, lakini mimi naamini Billnass ana pesa, ana duka lake sasa hivi la iPhones manini vitu kama hivyo, lakini bado watu wanaamini kwamba mwamba hana pesa. Tuangalie kwanza video ambayo Juma Lokole ameweza kuipost kwenye page yake ya Instagram akimsifia mwanadada Nandy kwamba anampenda sana mume wake.
Nenga uchelewe kulia nenga.
Kabla kuangalia video, alafu akaja akasema kwamba haya sawa, haya sawa bana, akacheka. Akasema kwamba vibunda katunzwa Billnass, nikisema mnasema nina gubu, nikisema mnasema nina gubu, lakini vibunda katunzwa Billnass. Wasema kwamba Nandy anahonga jamani, ni hatari. Nandy anahonga hadi sio poa. Wasema hawa ndo wanafanya wanaume zetu tuwaone wanawake zao mandonga mtu kazi. Wasema kwamba mimi nikipata kama Nandy natulia, si hawa magaidi wenye wanasema sisi ndo tupo. Wasema mtunzane nyie, hebu tulia, ndoa yao ni mbichi, kunywa maji mengi utaumwa kichwa bure, waacheni wapeane zawadi. Mapenzi ndo haya haya, kwani wewe anakuhusu nini? Na wewe tafuta mwanamke ambaye anaweza kukutunza pesa. Wanasema kwamba alafu vinarudi tena, wanatumia wote. Nandy mbona kama anajitekenya mwenyewe? Yaani hiyo pesa hakuna cha kutunza. Mimi nikiwa na mume wangu alafu najua kabisa tunaishi wote, siwezi kutoa zawadi kwa sababu najua hizo ni za uongo, ni za mchongo, kwa sababu mnaishi wote. Wanasema kwamba hapo kuna hela za Billnass Wala hapo hakuna hela za Billnass wala nini. Hapo ni kama Nandy ametoa hela kwenye mfuko wa kushoto na kuweka kwenye mfuko wa kulia. Yaani hapo hakuna chochote. Wanatufanya sisi ni watoto wadogo. Sisi tuko understand na tunajua sana michezo kama hiyo. Wasema afanye bosi wako tu, wakifanya wengine mnaumia. Sio shida zao bana, waacheni wafanye bana, acheni kuwa na wivu Juma Lokole. Acha wivu, wache wao wanapendana, acha peane zawadi. Wasema kwamba kupendwa ni raha sana. Wasema leo utakufa kunywa maji, Juma Lokole, acha wivu, watu wanapendana, watu wametoka mbali sana na wameamua kupendana kweli kweli. Wanasema kwamba hadi raha mimi. Isema ila unagubu Juma Lokole, una wivu sana we kaka. Sasa kama wao wanapendana, wewe unataka nini kwa mfano? Wache wapeane zawadi kwa sababu ni wakati wao wa kupeana zawadi, wache wapeane tu. Na Mungu kashawabariki, wana vipesa sasa hivi, acha vitumie. Hiyo ndo shida sasa, Watanzania mmejaa wivu sana. Wasema Nenga anaonekana kuwa anapelekeshwa sana. Yaani kwa pesa tu hizi alizopewa unamuona kabisa sura yake hana nuru, hana furaha. Anapenda kuigiza kwenye mitandao ya kijamii kuonekana yuko happy, lakini Kanandi katakuwa kanampelekesha kweli kweli, hana amani kabisa mwamba. Yaani mwamba amechunda, hana furaha hata kidogo. Watu wanakwambia wanaona kwa jicho la mbali kwamba Nandy atakuwa anampelekesha Billnass, kwa Billnass hana furaha kabisa kwa Nandy, hana furaha hata kidogo. Ni maoni ya watu jamani, watu wanafikiria hivyo, lakini hakuna uhakika kama kweli Nandy anampelekesha Billnass, hatuna uhakika. Hizo ni fikra za watu wachache tu wanafikiria hivyo. Wanasema kwamba hawa ndo wanafanya wanaume zetu waone hatuwapendi, kumbe uchumi umetuchuma, yani hatuna kitu chochote, uchumi umeshatuchuma na hatuna pesa. Wanasema kabisa, yani haki baby, tunaonekana hatuna mapenzi ya kweli, kumbe sisi tunawapenda wapenzi wetu, ila sasa watu kina Nandy wanakuja kuaminisha kwamba inatakiwa tutoe pesa kwa wapenzi wetu wakati hatuna chochote. Wanasema even if he is the one who did it, the love is beautiful jamani. Hata kama ni yeye Billnass ndo ameamua kutoa hiyo pesa, lakini wanapendana kwelikweli, wako vizuri na wanaheshimiana sana. Wasema akitoka Dafau kwenye kupenda anafuata Dadhama. Yaani wa kwanza ni Nandy, ana mapenzi ya kweli sana, lakini anayefuata ni Zamaradi Mketema. Wana mapenzi ya kweli kwa wapenzi wao na sio hao wengine pasua vichwa. Mapenzi yao ya uongo tu, yani hawana true love. Wasema kwamba Nandy anafanya niwaze cha kumpa bebi wangu zawadi ya mwaka huu jamani. Mpaka nafikiria kwelikweli. Ninampenda sana bebi wangu, natamani nimpe zawadi kubwa ambayo itakuwa ni kumkumbu kwake. Lakini sasa nawaza nimpe zawadi ipi ya kumfurahisha mpenzi wangu. Sasa mbona shepu ya Nandela sio hiyo jamani, hapo kama anakiriba tumbo. Yes, of course toka amejifungua siku hizi kidogo shape imeshabadilika, tumbo kidogo limeshaongezeka, vitu kama hivyo, lakini sio mbaya, kikubwa ni mzuri na anazaa, ana pesa. Hayo mengine ni mabadiliko ya mwili, hatuna shida, sio shida zetu. Wasema kuanzia leo nataka mke mpale, Wanyakyusa siwataki, hawatoi pesa, ni wagumu kweli kweli hawa. Wasema aliyesema Wapare ni mabahili akamatwe mara moja na awekwe ndani. Sasa Wapare wanatuwakilisha vizuri, wanatoa pesa kama hawana akili vile, yani wako vizuri sana. Mimi napenda sana Wapare wanavyojituma kwenye kutoa pesa. Unasema kwamba Juma kanywa maji ulale, waachie Wachaga na Wapare utajiri wao. Unasema kwamba anaumia kisa hajaoa. Unasema acha waone sie tubaki wasimbe bwana. Sasa hizo pesa katoa mahali tunatoa wapi? Wasema ila Billnass kauzu zawadi zote hizo, wala hamkumbatii mkewe wala kumbusu. Ningekuwa ni mie ndio Nandy, ningebeba gari langu nikapeleka kwa watoto yatima. Yaani mwanaume gani ambaye hana shukrani wala haonyeshi kufurahishwa na kitu ambacho ninampatia? Mimi ningebeba gari langu nikapelekea watu wengine ambao wana shukrani. Bwana, hizo ni comment za watu. Je, una maoni gani? Weka comment hapo chini sitapenda nalo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutumia channel hii ya Together Online, basi nakuomba usahau kusubscribe kuhakikisha kabisa unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijali. Naitwa Kelly, Mr. Update wako wa kila siku. See you once you see me kwa info nyingi zaidi. Usisahau kulike na comments ili kuendelea kupata taarifa zote za kila siku.